Matajiri, hapa nipo Kigamboni Kibada bloku ya 17. Leo nimekuja kuwatangazia mali hapa. Hii mali inatupwa kwa bei ya shilingi milioni 380. Mali hii kama unavyoona, hii ni garden ambayo ni upande wa nje, na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa bwana, leo tuna nyumba mbili. Nyumba moja ya ghorofa ambayo haijakamilika, lakini pia kuna nyumba ya chini ambayo imekamilika iliyojengwa kwa ramani ya vyumba vinne vya kulala, viwili ni master, sebule pamoja na jiko. Ukubwa wa eneo hili bwana kuna square mita 2000. Ukubwa wa eneo hili ni square mita 2000. Nyumba niliyokuwa naizungumzia ni hii hapa ya vyumba vinne, viwili ni master, sebule pamoja na jiko. Nyumba hiyo imejengwa kwa ramani ya kisasa kama unavyoiona, lakini pia ipo mazingira mazuri sana. Eneo kiwanja chake ni cha kona ambacho kinatizama barabara mbili za mitaa. Humu kuna barabara, lakini pia huku ninakoelekea pia kuna barabara nyingine tajiri nitakuonyesha. Hii nyumba vyumba vinne, full IC, viwili ni master, sebule pamoja na jiko. Na hapa napita upande wa nyuma wa hii nyumba. Pia kwa nje hapa kuna jiko la nje hili hapa. Jiko la nje hili hapa ambalo lina makabati kama unavyoona, na hili ndilo boma letu la ghorofa lilokuwa nalizungumzia. Eneo ni kubwa sana tajiri, lenye ukubwa wa square mita 2000. Umiliki wa hapa ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi na bei yake ni shilingi milioni 380. Bwana, ghorofa hili ni bonge la ghorofa. Ramani tutakuachia. Hili ghorofa ramani yake ni ya kisasa sana, ambayo ramani ya hapa inaonyesha ni vyumba vitano, sebule mbili, jiko mbili pamoja na vyoo vya ndani, ambayo vyumba vyote ni master tajiri na vyoo vya public. Sasa hapa nisogee upande wa nyuma wa hili ghorofa ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa kuna mabanda pia ya ufugaji, wale ambao mnahitaji kwa ajili ya kufuga, mabanda hayo hapo, na huku ndiko upande wa nyuma wa hili ghorofa letu. Ramani ya hili ghorofa inaonyesha ni ghorofa tatu kuelekea juu, ramani yake inavyosoma, lakini pia ni ghorofa fulani ambayo limejengwa kwa uimara sana. Kama unaweza kuangalia, ghorofa hili limejengwa kwa imara sana, hata mkanda wake ulio miminwa hapa chini ni mkanda mnene sana tajiri, mkanda wa inchi 12. Umeona ramani ni hii nzuri sana. Lakini pia nyuma ya huu ukuta kuna barabara, ndio ile ambayo nilikuwa naizungumzia, sababu kiwanja hichi ni cha kona. Kama unavyoona fence inavyoelekea, kiwanja hichi ni cha kona, ploti kinatizama barabara mbili za mitaa. Na hapa ndipo upande wa mbele. Hapa ndipo upande wa mbele. Matajiri zangu, waini mapema, njoo mjipatie mali hizi ambazo zinatupwa. Nyumba ya chini ya vyumba vinne, sebule, choo na jiko. Jiko pia lina makabati, lakini pia kuna hili boma la ghorofa la ramani ya vyumba vitano, sebule mbili, choo pamoja na jiko. Kwa hiyo niwakaribisha sana Kigamboni, karibuni sana mje mjipatie mali hizi ambazo zinatupwa. Hii ni Kigamboni Kibada bloku ya 17. Umeona tajiri eh? Na hapa ndipo nimerudi hapa nilipokuwa nimepita mwanzo, na mali zetu ndio hizi. Miti ipo ya kutosha, garden zipo za kutosha. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.